Me, I was not even comfortable with that relationship. That's why.
Haukuwa comfortable venye ulikuwa unanyonya mboro?
Let me talk.
Haukuwa comfortable?
Yo, yo, yo,
Let
Yo,
yo, yo.
have respect.
hey, unaweza guy.
Hannah, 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 Hannah.
Kuwa na heshima.
Yo.
Wait, wait, Hannah. This is not TikTok live.
No.
There are some wordings.
My apologies.
Yeah, tumia coded.
My apologies. Okay, my apologies.
Yes.
Okay.
Yeah, I'm not here to fight with
Yo.
My apologies.
anyone, right?
Munyo alikuwa ananyonya mboro kabisa, ananyonya hadi anaikwamia. Anaikwamia hadi namwachia. Anainyonya kabisa hadi anaikwamia. Mimi mwenyewe hata sipati chance ya kuipata. Na mimi ni yule tu I'm okay. Wewe malizana nayo nitachukua. Anainyonya kabisa karibu hata itoe damu. Na mimi nikipatana nayo pia nitanyonya na ninyonye the same. Sasa mnacheka nini na ni ukweli? Na si ni ukweli? Hiyo nayo ukipatana nao ulikuwa unainyonya kabisa. Tulikuwa tunanyonya sisi wote. Kila mtu na tani yake tulikuwa tunanyonya kabisa. Mimi kwanza nikipatana nao siku hata nilikuwa nanyonya kabisa na nasema hada. Same thing to her. 360. Kila mtu alikuwa anafungua 360. Ni manduru tu za kuaminika zilikuwa zinasikika. Mimi nikiwa sitting wakiwa bedroom nilikuwa nasikia tu manduru za kuaminika. Na mtu alikuwa kwa relationship alafu anakuja anasema oh hana hana hana. Pia huko kwa hiyo picture juu ulikuwa unanyonya hiyo mboro nilikuwa nanyonya. Ni kama nikuje nikupee mate. Alafu pia mtu mwingine mate every day every almost. Mnakumbuka tukiwa tumeenda vake wapi? Kisumu. Kuna hiyo recording. Nilikiss babe. Then akaniambia aje mbona mimi hujanikiss? Hiyo time angejua niko mgonjwa angenikiss back. Sino aliniambia mbona hujanikiss? Hiyo recording iko. Aliniuliza mbona hujanikiss, nikamkiss back. Akasema watu watarecord. Na tulikuwa tumevaa zile mavitu za zinaitwa aje hizi mavitu za nini?
Funnel ama
Hizi za kuvaa ukiwa kwa boat. Captain doesn't even respect you. Who told you I want respect? Wewe kama niko hapo juu ya respect. Niko hapo maybe juu ya mboro.
kwani mtu anakulanga respect?
Do you eat respect? Sasa umekula nini? Can you serve respect? Ukule. Sasa najua mtaniongea tena wiki zingine mbili. Mungu wangu niko almost kufika 1 million. Hebu niongeeni. Niko 986. Hey. Niongeeni kabisa.
Oh. You know, sometimes guys, mi nakaanga hivi naangalianga Hannah Benta hivi, siamini Hannah Benta. Hannah Benta, my friend, wanapigania Mujulus, wanapigania Mujulus. Imagine Hannah Benta, imagine anasema my friend ati huyu Sabrina alikuwa ananyonya hiyo Mujulus, ananyonya, ananyonya, ananyonya mpaka yeye anatamani, unaona. Lakini sasa inafika tu mahali anavumilia tu kwanza Sabrina amalize kunyonya hiyo Mujulus. Akishamaliza kunyonya hiyo Mujulus, ladies and gentlemen, sasa atapewa ainyonye kwa sababu haiendi mahali. Hizo ni vitu Hannah Benta anaweza kuja kuambia watu hapa hivi, ladies and gentlemen. Like seriously. Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Oh my God. Ladies and gentlemen, sijui huyu Hannah Benta ni nini kinamkula. Huyu mwanamke my friend si ako na mdomo. Anaropokwa my friend, anaropokwa vibaya. Unajua, let me tell you guys. Sa, kuna vitu zingine zinatoka kwa mdomo ya Hannah Benta hadi tunashangaa sisi kama wazazi tunashangaa kwa sababu ya nini, ladies and gentlemen? Huyu Hannah Benta guys, vitu wanaongea ni vitu zenye Cindy anafaa kuongea. Cindy, huyu Cindy mmoja mwenye juzi amenunua Harrier mpya latest. Cindy mmoja mwenye amekuwa akinyongesha watu hapo kwa mtandao before Wakenya wampokee kwa content yake yenye alikuja nayo juzi wakiwa na mwanaume, ati mwanaume amempatia mimba, sasa hivi wanapigananga kila siku. You know, Cindy anapendwa na wakati watu wanakuja kuwaona wakati wanapigana, wana consume hiyo content yake kwa sababu wanaimpenda na wanaiappreciate. Ndio kwa maana wanamgift mpaka imefika mahali huyo mwanamke ameamua kununua Harrier new model. Lakini sasa Hannah Benta my friend, Hannah Benta mwanamke mwenye alikuwa mzuri, mwanamke mwenye alikuwa anaongea vizuri, mwanamke mwenye alikuwa anafuatiliwa na teenagers wengi, all of a sudden Hannah Benta akakuja na mwanaume na mwanamke.
Wakatuletea content ya threesome, ladies and gentlemen. Wakakuja na content wakikulana, wakinyonyana, ladies and gentlemen, midomo, yani wanalishana mpaka wazazi wakashangaa. Ni mwanamke mgani mwenye ako kwa his right senses anaweza kukubali kufanya mapenzi na mwanamke mwingine? Just imagine, mwanamke mwingine, mwanaume anakuingia, anatoka na hiyo juice, anakuja tena anaingiza kwa mwanamke mwingine, na pia ananyonya mate ya mwanamke mwingine, anakuja pia anakunyonya na unakubali. Kwani wewe ni duanzi? Kwani wewe hauna akili? Wewe ni mwanamke wa aina gani? Hauna akili. Nimeona huyu Hannah Benta amenemiwa kuwa a version of Brian Chira. Brian Chira mwenye alijifanyianga self destruction, vile ambavyo alienda ndivyo pia Hannah Benta anataka kuenda. You imagine. Hannah Benta, my friend, anatamuka vitu, my friend, mpaka unashindwa. Hannah Benta mmoja mwenye tulikuwa tunajua, kwani ile content alikuwa anafanya ya mwanamke innocent, mwanamke mzuri, kwani ilikuwa na kasoro gani? Na huyu ni mwanamke alikuwa mpaka amefungua YouTube channel, alikuwa anafanya content decent na watu walikuwa wanaenda wana view, wana watch, na alikuwa anapata viewers, hata kama ni desperation. Mwanaume mwenye alikuanika ukiwa unanyonga na yeye, akakuharibia jina, akakutanish jina, akasababisha wakina Diana Ross wakakuita nguruwe, wakakuita mwanamke mchafu, mwanamke anatapika na anakula. After all those insults zenye watu walikutukana kwa mtandao, wewe bado mwanaume anatoka huko nje, anakuja, mnapatana na yeye, mnaanza kufanya ngono ya watu watatu. To make the matter worse, mnaambukizana infection. Hata kama mnasema haikukuwa kaswende, but my friend, huyu Sabrina, huyo mwanamke hana akili pia kama nyinyi. Nyinyi wote ni the same. Hamfai kulaumu Sabrina. Sabrina akili yake na yenyu ni the same. Huyu Sabrina, ladies and gentlemen, ni wale wanawake wenye tulikuwa tunaonanga kwa mtandao, wanakuja na mavideo wakiwa kwa kanyumba singo, kanyumba kachafu. Mwanamke ako na umbo lakini hana nguo mzuri. Alikuwa anakuja kwa mtandao akijipose kama wale wanawake wenye wanasuguanga vinembe kwa Snapchat ama kwa Stripchat huko hivyo mitandaoni ama huko Telegram. Sasa huyu mwanamke sijui kuliendaje, sijui wakati aliingia kwa hizo mitandao akaanza kutengeneza pesa, ndio maana unaona hata mwili ikaanza kubadilika, akaanza kujipaka mafuta ya lotion, akakuwa msupu. Sasa you can imagine, mwanamke anaweza kuwa msupu, lakini my friend analala na wanaume wengi. Hata kule anaokota infection huwezi jua. Huenda ikawa huyu mwanamke wakati alikutana na huyu Captain Samir wakakulana, labda huyu mwanamke huenda ikawa labda alitoka kwa zile nyumba za singo, zile nyumba zenye watu wanashare choo, wadudu wanatoka kwa choo, wanatapakaa mpaka kwa ukuta. Mwanamke unapokojoa, yale makojoa yanapoangukia hiyo choo yanarudi yanakugonga, hizo ni bakteria, hizo ni infection. Mwanaume yote mwenye anaingia kwa hiyo kitu bila protection, alafu aende aingie kwa mwanamke mwingine, lazima kutakuwa na ile mjikuno, kutakuwa na ile kuwashwa washwa, kwa sababu my friend, hiyo ni uchafu. Hiyo ni uchafu. Na ndio kwa maana mlipewa madawa, na pia huyo Samir pia akapewa dawa ndio ili hata yeye apone, kwa sababu my friend, kama nyinyi mungepewa na yeye akose kupona, akose kupewa, angewarudishia tu bado, kwa sababu mulikuwa oh. You know, sometimes guys, mimi nakaanga hivi naangalianga Hannah Benta hivi, siamini Hannah Benta. Hannah Benta my friend, wanapigania Mujulus, wanapigania Mujulus. Imagine Hannah Benta, imagine anasema my friend ati huyu Sabrina alikuwa ananyonya hiyo Mujulus, ananyonya, ananyonya, ananyonya mpaka yeye anatamani, unaona? Lakini sasa inafika tu mahali anavumilia tu kwanza Sabrina amalize kunyonya hiyo Mujulus. Akishamaliza kunyonya hiyo Mujulus, ladies and gentlemen, sasa atapewa ainyonye kwa sababu haiendi mahali. Hizo ni vitu Hannah Benta anaweza kuja kuambia watu hapa hivi, ladies and gentlemen, like seriously.
Ati alikuwa na kiu ya kunyonya, lakini huyu mwanamke alikuwa anakatalia mjulu, alikuwa anainyonya mpaka anainyonya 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 mpaka yani ni kama mpaka unaweza dhani ni ananyonya mpaka damu. Like seriously. Sasa you can imagine my friend, on Monday Oga Obinna alikuwa amehost Sabrina wakiwa na huyu mwanaume mwenye akona yeye saa hii, huyu mwanaume mwenye sasa wamekuwa wakifanya content wakiwa kwa swimming pool, wakiwa wananyonyana, huyu mwanaume akiwa anapakwa matiti kila mahali kwa maji, anaambukizwa matiti, ladies and gentlemen. Oga Obinna akawaita kwa show yake, wakaenda, akaanza kuwauliza, wewe Sabrina, ilikuwaje ukawachana na mapenzi ya Hannah Benta wakiwa na Captain Samir, ukajump kwa mapenzi ingine na huyu mwanaume kwa jina Culture Production? Sasa mwanamke akaanza kutapika maneno pale, anadanganya, na huyo mwanaume kafukusui kwa jina Culture Production ako tu hapo kama duanzi, anasikiza tu upuzi zikiongelelewa, lakini kwa sababu pia hata yeye akili yake haifanyi, yeye hako tu sawa, yeye bora yeye anapata ngono, kwa sababu ni mtoto mdogo, aelewi nini kinaendelea, akili yake hayajui. Wanadiscuss mambo ya ngono na mwanaume mwingine, vile walikuwa wanakulana mpaka wananyonyana mijulusi yako tu pale, ako tu sawa, ako tu comfortable, anasikiza upuzi. So walidanganya vile ambavyo ati Hannah Benta alikuja na kisonono akawaambukiza sijui nini nini. Sasa ladies and gentlemen, kumbe hiyo TV kila mtu alikuwa ametune in. Hannah Benta pia alikuwa anasikiza. You can imagine Hannah Benta alihave kuingia kwa gari, akadrive gari all the way kutoka Kilimani akakuja mpaka Kileleshwa, mahali ambapo Oga Obinna Uwanga anafanyia show, akakuja aka invade show ya wenyewe. Wacha waanza sasa kuongea maneno mazito mazito mpaka Oga Obinna akabaki zile za what what, macho ine tu alikuwa anafanya namna, anaambia Hannah Benta, kumbuka hapa si TikTok. Lakini Hannah Benta alikuwa amejaa uchungu akiimagine vile ambavyo walikuwa pamoja na huyu mwanamke. Walienda hospitali wakaambiwa ni infection tu, wala wakuambiwa ni kisonono. Mambo ya kwenda Dubai ndio ilifanya huyu mwanamke akakasirika. My friend, so many things were spoken there, vitu mingi zilizungumzwa pale guys, wacha nikuambie, mpaka mimi Jackson nikasema tu wa wazazi wa Hannah Benta wako uhai kweli? Ule mama mwenye Hannah Benta alikuwa ameendanga kwake wakati wa Christmas guys, wakapika chapati pale kukiwa na gari pale nje, ladies and gentlemen. Huko ni kwao ama alikuwa ametembelea tu mtu tu, yani random namna hiyo? Kwa sababu my friend, there is no way watu wanakutukana kwa mtandao, wanasema mama yako alikuwa malaya, mama yako sijui alikuwa nini, na wewe uko tu sawa, unaendelea tu kufanya ujinga. Watu kwa mtandao hata wana prefer wa consume content ya huyu mwanamke wetu kwa jina Cindy than yours. Kwa sababu kama watu wanakutumianga malaya na wanakutumia pesa, na hizo pesa unapopata haujiendeleshi nazo. Nyinyi wazazi wenye mko na watoto kwa TikTok, watoto wanafuatilia hawa watu wana dance kwa mitandao wakifanya nini. Siku yenye hawa watu watatana kukuwa monster ndio mtashangaa. Watoto wa watu siku hizi wanaharibika wakiwa kwa umri mdogo sana. Yote ni kwa sababu ya zile content watoto wana consume. Na ndio kwa maana sisi kama wambea, daktari wa ngono, tuko hapa kuwafundisha na kuwaambia ya kwamba you need to be prepared. Kama mtoto wako unajua kabisa kabisa hajamaliza form 4, my friend, usimpatie simu ya smartphone. Manake zile vitu atalana huko, ladies and gentlemen, utashangaa sana. Usione juzi kuna watoto waliweza kujirekodi wakiwa party, ladies and gentlemen. Watoto wakakuwa recorded, my friend, watoto wananyonyana mijulu yote nini huko na kule. Unadhani hizo vitu wanatoa wapi? Definitely wanajifunza na watu kama hawa wakina Hannah Benta. Kama kunyonga ni mia, mteja karibu kazi, karibu mteja tukuuzie wakina, yani wakina Chesoni oh my god. Ati nikinyonga na mchanga ni mia, sijui ni nini. Nikikutumia video sijui nikiwa nafanya sijui na nini na carrot ni pesa fulani. Surely. Alafu niambie huyo mtoto hataenda kujaribu na mtu.
Niko na ofa. Tap tap the screen guys. 200 200 200 200 200 200 200 200 200. Namba ni gani? Namba ni hii. Hii ni M-Pesa tena ni ya WhatsApp. Hii namba ni M-Pesa tena ni ya WhatsApp. Tuanze kazi. 2 so 2 so 2 so 2 so 2 so. Video gani? Video nikijitomba na mkono, niko na ya cucumber pia. Alafu ikifikanga saa 6 nauzanga video 200. Haya, tuende kazi. Namba ni gani? Hii namba yangu ni ya WhatsApp tena ya M-Pesa. Unapata video ya matiti, video ya cucumber na ya mkono. Haya, tap tap the screen. Tap tap the screen. Video 200 200 200 200. Video za kuma 2 so 2 so 2 so 2 so 2 so 2 so 2 so. Namba ni gani? Namba ndio hii. Namba ni 0727424018. Okay. Kuma nyeusi 200. Tap tap the screen. Tap tap baby, tap tap the screen. Haya, kuma gani? Kuma kubwa. Kuma ni kubwa na ni ngapi? 200. Video 2 so. Namba ndio hiyo guys. 0727424018.
Ni uchungu, ni uchungu sana ladies and gentlemen. So mimi kama Jackson nataka niwaambie kwamba my friend, mwanamke mwenye hajivalue, mwanamke mwenye anaweza kukubali mwanaume aingize kitu yake kwa mwanaume, kwa mwanamke mwingine, alafu akuje amuingize. Imagine Hannah Benta wana discuss mpaka jinsi ambavyo hiyo kitu ilikuwa inatoka sijui yogurt, oh hiyo kitu ikitoka yogurt sijui thick, sijui ujue hiyo ni infection, ikitoka sijui maziwa clear ujue hiyo sasa iko sawa. Yani wana discuss vitu mpaka unaangalia hivi unashindwa what, niko wapi? Yote tu ni kwa sababu ya content my friend, yote ni kwa sababu ya content, kwa sababu hawa watu haujui walitokanga wapi wakuja TikTok. Na hii TikTok wakati unakaa bila kutengeneza pesa, lazima my friend ukuje na kitu yenye my friend itafanya watu wengine watoke kule wana watch ma TikTok wakuje kwako, kwa sababu TikTok siku hizi imekuwa ni mahali pa chai. Lazima chai yako iwe na majani ya kutosha, lazima chai yako ikuwe na viungo vya kutosha na chai ya sukari ya kutosha. Bila hivyo my friend utatorokwa na watu, utatorokwa na watu. So huyu Hannah Benta hivyo ndivyo na ambavyo anasema anafanya. Hata hao marafiki wenye unaona wamemtenga kidogo, my friend, wacha nikwambie, wanaongeanga baada ya kuingia live, ni vile wanashangaa huyu kama huyu ni mwenzao. But lakini my friend, hii ni competition, competition ya kutengeneza pesa. Lazima ujitolee my friend, lazima ujikakamue. You have to work hard for you to earn a living here on TikTok. So just imagine, kwa hii scandal ya huyu Captain Samir kuko na wanawake watatu. Inasemekana mwanamke wa kwanza alikuwa Sabrina, mwanamke wa pili akakuwa Hannah Benta, na huyu mwanamke wa tatu akaitwa Itis Gadhaga. Huyu Gadhaga inasemekana ni Mkale, kasichana kadogo Kenya juzi kamekuwa kakitukana Hannah Benta ati yeye ni sura mbaya, atafute sura kwanza ndiye akuje abishane na yeye. You imagine. Sasa Captain Samir amelala na wanawake wote. Hawa wanawake wote wamelalwa na wao, na hawa wanawake wote sasa hivi ni maadui, hawapendani, hawasikizani. Lakini mimi kitu imenishangaza kwa hawa wanawake wote ni huyu mwanamke ambaye anajiita Sabrina. Huyu Sabrina ndio mimi ananishangaza. Wewe Hannah Benta anapanda tu ndege leo anaenda Dubai, na wewe kesho yake ushashukuana na mwanaume mwingine, mnafanya naye ngono, mnanyonyana. Wewe ni mwanamke loose, wewe hauna tofauti. Mimi nakwambia hiyo ni umalaya, hiyo ni umalaya, hiyo ni umalaya na haina jina ingine. Hiyo ni umalaya, ladies and gentlemen. Mwanamke lazima ujivalue. Unaenda kunyonya ulimi ya mtu after umeshinda ukinyonya mjulusi ya mtu mwingine. Hata wewe mwanaume mwenye unakuja na mwanamke kama huyo kwa mtandao kujionyesha vile ambavyo wewe akili yako ni dwanzi, vile wewe ni bongolala, mwanaume msienzi, mwanamke takataka, mwanaume takataka, mwanaume hata hana akili. Wanawake wamejaa huku nje, wanawake decent. Unaenda unachukuana na mwanamke kwa sababu tu ako na makalio makubwa, kwa sababu ako na matiti makubwa, anakupagawisha mpaka unashindwa kufikiria kama mwanaume. Wewe ni mwanaume wa aina gani? Hiyo kitu kwanza, acha nikwambie, imenishangaza sana. Wanawake wenye mnanisikiliza, wanawake mwenye mnamniwatch, sijui hawa vijana wenye tunaguroisha hawa wanakaa namna gani? Unanyonya mtu ulimi.
Hata kwa hiyo show, my friend, watu walikuwa wanashindwa wataangalia wapi. Na unajua Oga Obinna hiyo station yake siku hizi imekuwa ni kama national TV. Imagine Kenya mzima watu wana watch Oga Obinna, wana watch kipindi. Alafu wanaanza kusikia maneno mazito mazito yakitajwa. Yaani mpaka unashangaa sana. Kuna huyu Hannah Benta, sidhani huyu Hannah Benta kama wanaweza enda hivyo waoane na huyu Captain Samir, waende wazae watoto. Niko na hakika, my friend, watakuwa wanaongea anything mbele ya watoto wao. Kuna mwanamke nilikuwa nimeona kwa mtandao, my friend, anatukana bwana yake alimtukana matusi makubwa, matusi ambayo hata sitawaambia. Nataka niwaekee tu hiyo video tu msikie. Huyo ni bwana ako na watoto wake hapo asubuhi, watoto wanajiandaa kwenda shule, mama yao ako pale anapigia watoto nguo pasi, lakini matusi yenye anatoa mbele ya watoto wake. Hao watoto, my friend, watakapogrow, niwaambie hata wataanza ngono, kufanya ngono wakiwa na miaka ngapi? Kama zile maneno mama yao wanarusha. Unaoa mwanamke mwenye, before uoe mwanamke, saa zingine chunguza mwanamke mwenye unaoa. Manake wale watoto wenye mtazaa tu wataend up tu kuwa kama nyinyi, watakuwa loose. Kama ile story ya Whitney Houston. Whitney Houston, akiangalia Whitney Houston alizaa mtoto akakufia kwa bafu, na pia mtoto wake pia alikufa kifo kama cha mama yake, kwa sababu foundation yenye watoto walipewa haikukuwa poa. Mtoto zile vitu alikuwa anaona mama yake akifanya akigrow, ndizo alikuja akafanya, kwa sababu aliona hivyo ni vizuri. So mtoto mtunzavyo ndivyo akuavyo. Na huyu Hannah Benta vile anaongeanga, vitu anafanya inaonyesha hivyo ndio alitunzwa. Na kama vile ambavyo watu wamekuwa wakisema ya kwamba mama Hannah Benta alikuwa ni mwanamke wa street, wale wanawake wa kupanga line town na kujiuza. Huenda ikawa labda alikuwa analeta wanaume kwa nyumba na vitu zenye Hannah Benta anafanya, huenda ikawa alikuwa na learn kwa mama yake, who knows. Hizi ni vitu zimeko kwa TikTok, sisi tuna analyze kulingana na vile tunaletewa. Gigi Dola ameishi kusema ya kwamba mama ya Hannah Benta alikuwa anajiuza. Ni uchungu sana, ni uchungu sana, ladies and gentlemen. Wacha niwaache tu na hii conversation, muniambie hapo hivyo kwa comment section, what do you have to say about this? Ni uchungu guys. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Unamtombaka wapi? Unaniambia kwani anakuoma kama mimi? Kwani anakuoma kama mimi? Unaniambia wewe. Unatombaka wapi? Sasa unakuoma kama mimi? Unaniambia wewe.
Mom,
Mungu unamtombaka wapi? Ndio kuja kuniambia sijui malaya sijui nini. Unamtombaka mapua.
Nakanyaga masikio.
Natombaka haya mapua. Unakuja kuniambia sijui malaya mbele ya watoto. Unamtombaka mapua. Unamtombaka mapua. Unaniambia nini?
Etela kidogo, etela kidogo.
Unamtombaka mapua ndio kuja kuniambia malaya hapa mbele ya watoto. Unamtombaka mapua. Siongee. Unamtombaka mapua ndio kuja kumfungulia simu hapa asikize. Si nimekupata kwa gari. Mkiniongelea na nimesikia nikiwa bedroom. Si ukuje na yeye kama ni mwanamke anitoe. Hebu shida kusema sijui mali ya mjinga. Wewe kuja na yeye anitoe. Kuja na yeye anitoe.
Kimanzi hakuna ingine kubwa kuliko hiyo.
Kuja na Mumbi anitoe kama ni mwanamke. Kuja na yeye anitoe.
Tutaenda kununua.
Hakuna ingine.
Kuja kufungulia mwanamke simu, mimi nasikia mkiniongelea nikiwa bedroom.
Hakuna ingine.
Kuja na yeye anitoe kama ni mwanamke. Hata na wewe unitoe kama wewe ni mwanaume. Niko hapa.
John, nasikia huyo shaitani.
Shetani gani?
John, hebu omba.
Si uliachana na shetani?
Tunyamaze, baba
Kwanza ndio sinyamazi. Sinyamazi.
Ndio tunyamazie John.
Sinyamazi.
nyamaza.
Sinyamazi. Yote yenye ulikuwa unaongea kwa gari nimesikia yote na nimesikia nikiwa bedroom.
Eh?
Sasa naomba aje mtu akiwa anaongea.
Kwani vai socks?
Pangu mwende shule.
Si nimevaa socks.
Pangu mwende.
Eh?
Nimevaa za white.
Uncle socks.
Mnakuja kuniongelea hapa kwa gate mkiwa na Mumbi.
Wangu.
Mimi nimesikia nikiwa bedroom nashindwa nini hiyo naongelelewa. Nakuja mpaka kwa gari nakuta mkiniongelelea. Anasema watoto wa nani? Sio usalishe 10. Nikutambue. Ati mtu ako na watoto kweli wanakaa kama yeye. Amekuzalia ngapi? Si hata afikishe namba 10 kama ni mwanamke. Sasa kuzalia afikishe namba 10, mimi niko namba 4.
Kimanzi?
Mimi niko namba 4. Acha kutafuta baba boys na jina yangu. Yeye ni mwanamke ako na koma na mimi niko na koma. Tunashindania nini? Ako na koma yenye natombanga.
Na mimi niko na yangu. Yangu huku ng'oa ukienda. Kwani uling'oa? Unaniuliza nini? Yangu uling'oa ukienda kwa Mumbi. Uliniacha na yangu, leo kona yake inatamba.
Kimanzi, utiare?
Unatambaka mapua. Unaniambia wewe. Wekea watu wa kwenu wote wasikize. Ni mimi naongea.
Wifi yetu iko na shida ona.
Kwa nini?
Unaniambia nini wewe?
Ulilipa jana ni kama
Juzi.
Unaniambia nini?
kwa yetu kwa main server imedisconnect huko juu kabisa.
Ni nani?
Sijui.
Maybe ni mwenye ako hapa.
Ha? Mwenyako.
Unaniambia nini? Nakuja kunirovoka mbele ya watoto.
Nilipa juzi.
Mimi nimesikia sauti nikiwa bedroom.
Kwa sababu umelipa ufanye ni kama unaona kwa server main server mali inakuwa imeingishwa kama mtu amenunua hivi.
Mkiongea na Mungu. Kwenda huko. Kufa kupona mwaka hii. Kufa kupona.
Wapi huko?
Kufa kupona.
Huko wakina Stacy. Nyumba hii
Namba ya yule jamaa iko wapi?
Kufa kupona.
wapigie na kwa imeandikwa hapo kwa gate.
Si malaya, malaya, malaya. Mungu na mtobaka mapua. Ulikuwa unampelekea watoto wangu ukipeleka wapi? Ulikuwa unampelekea watoto wangu kwa nini?
Nje msiko tayari? Njoo. Toka kwa kelele twende.
Kelele gani? Kelele gani? Wewe ndio umeitafuta.
Niliambia teacher.
Umeniita nikiwa bedroom.
Sawa.
Kelele imeniita nikiwa bedroom ndio imeniamsha.
Sawa.
Na vitabu
Eh? Si nilipea Kim. Sikupea kitabu jana.
Kitabu gani?
zangu.
Wakati nikupea ile nini?
Hadi sikuchukua jana. Nilichukua tu hiyo paper bag na mimi nikatoa.
Naona kama tutaenda tuangalie.
Nakuja kunifrofoko mbele ya watoto. Mimi nimesikia sauti nikiwa bedroom, mkiwa parking na huko nje. Hakuna mwenye hajasikia. Mkiongea maneno kwa gari. Nani hajasikia? Hakuna mahali mtanipeleka.
John. Toka twende.
Unafungulia simu huko mkiongea nini? Umetoka huko kwenda mkuja mwangalia hapa kwa gate, kila mtu akisikia mimi nimetoka bedroom nikisikia sauti. Si mkuje na yeye kama yeye ni mwanamke. Si ukuje na yeye kama yeye ni mwanamke.
Watoto waache hapa siku moja.
Nani?
Uende vile ulienda Tuesday ukikunywa pombe.
Nani? Hata kukesha nitakesha. Hata kukesha nitakesha.
Waache ndio tukutambue.
Hata kukesha nitakesha.
Waache ndio tukutambue.
Nitakesha. Wewe ndo katombe Mumbi usiku mzima na mimi nenda nikakeshe.
Twende Kimanzi. Semango naenda kanisa.
Unaachiaga nani? Na si uniambie hapo nichape. Si unichape kama ni mwanaume.
Na kuchapa kama nani?
Unichape.
Na kuchapa kama nani?
Uniambie chenye tutaenda na wewe.
Wapi ile phone?
Tunichape. Ndio nijue nini tutaenda na wewe.
Mbona ilikuwa kwa chaji huko juu sasa sioni.
Ai.
Endelete.
Ilikuwa huko juu kwa chaji sasa hizi sioni.
Uone tena?
Kimanzi.
Mimi niliacha kwa chaji usiku iko hapo.
Kimanzi.
Kwani kwa waizi hapa?
Si ni huyu ma.
Tunichape.
Huyu ndo alibaka kila kitu.
Mimi ni mwizi.
Ndio anaiba kila kitu.
Mimi ni mwizi. Mimi ni mwizi.
Nilipata kushusha jeans zangu.
Mimi ni mwizi.
Na sasa
Mimi ni mwizi.
Ilikuwa mingi akaiba.
Mimi ni mwizi.
Ndio aliiba.
Uliniacha nikiwa mwizi na utaniendelea kuwa mwizi.
Na Friday akui. Friday zote akui, anaiba manguo zangu zile jeans nilinunulia hakuna kwa basket.
Ndio leta maskari.
Alafu ana expect ati ununue mpya, anafikiria ati pesa unatoa kwa mti.
Vaa sweta Juani. Vaa sweta.
Mwambie.
Vaa sweta.
Pesa itoe kwa mti.
Vaa sweta.
Mwambie John.
Ndumbi kondo iwa wika andu yu.
John mwambie.
Witembea maku me na kwa nitembea kitu chakwa. Undu mundu ndio kitu special hapa. Wa ndio kuba mundu na hapa ndio mwana ba.
Hakubona ajeji.
Sina wanda kuya.
Na leo alikuwa maiki.
Wanda kuya. Wanda kuya. Ndio kwambia jambo wa.
Na ufunge, ingia.
Wanda kuya. Na kila ndabia nini? Wanda kuya na ndo.
Wazungwa na ajeji.
Wanda kuya. Wanda kuya. Mumbi ako na kuma yake na mikono yangu.
Infection is very normal. Guys, ukweli ama si ukweli? Niwaulize tu. Unaweza kuwa na mwanaume na upate, unaweza kuwa hauna mwanaume na utapata infection. True or false? Unaweza kuwa hauna mwanaume. Niweke hapo. Unaweza kuwa hauna mwanaume na utapata infection. Na uja ndimu, tunasikia ndimu sisi wote. Ama tunasikia ndimu sisi wote. Ukitumia hii chupa kukunywa maji na mimi nichukue hii chupa kukunywa maji, kama iko na ndimu pia utasikia hiyo ndimu wenyewe. Tulikuwa tunashare mboro, tulikuwa tunaishare na there was no protection. Huwezi kuja kuniaccuse kila time na you are in the picture as well. Ni kama nikuje nikupee mate, alafu pea mtu mwingine mate every day every almost. Mnakumbuka tukiwa tumeenda vake wapi? Kisumu. Kuna hiyo recording. Nilikiss babe. Then akaniambia aje, mbona mimi hujanikiss? Hiyo time angejua niko mgonjwa, angenikiss back. Sino aliniambia mbona hujanikiss? Hiyo recording iko. Aliniuza mbona hujanikiss, nikamkiss back. Akasema watu watarecord.
Na tulikuwa tumevaa zile mavitu za zinaitwa aje hizi mavitu za nini?
Fanelama.
Hizi za kuvaa ukiwa kwa boat. Life saver. Munyo alikuwa ananyonya mboro kabisa, ananyonya hadi anaikwamia. Anaikwamia hadi namwachia. Anainyonya kabisa hadi anaikwamia. Mimi mwenyewe hata sipati chance ya kuipata. Na mimi ni yule tu am okay. Wewe malizana nayo nitachukua. Anainyonya kabisa karibu hata itoe damu. Na mimi nikipatana nayo pia nitanyonya na ninyonye the same. Sasa mnacheka nini na ni ukweli?
Hata uvale.
Na si ni ukweli? Hiyo nayo ukipatana nao ulikuwa unainyonya kabisa. Tulikuwa tunanyonya sisi wote. Kila mtu na tani yake tulikuwa tunanyonya kabisa. Mimi kwanza nikipatana nao siku hata nilikuwa nanyonya kabisa na nasema hada. Same thing to her. 360. Kila mtu alikuwa anafungua 360. Ni manduru tu za kuaminika zilikuwa zinasikika. Mimi nikiwa sitting wakiwa bedroom nilikuwa nasikia tu manduru za kuaminika. Na mtu alikuwa kwa relationship alafu anakuja anasema oh hana hana hana. Pia huko kwa hiyo picture juu ulikuwa unanyonya hiyo mboro nilikuwa nanyonya. Alikuwa ananyonya hiyo mboro nilikuwa nanyonya. Hey. We. Benywe tumai. Yaani TikTok ni chai asubuhi na jioni na usiku. TikTok mumeifanya ikuwe house of war.
Because of war.
Imekuwa echoes of war. TikTok ni chai. Tutaenda nalo. Yes. Yaani tulikuwa tunasikia poa kabisa. Tulikuwa tunanyonya mboro, yani unasikia poa kabisa. We. Sharing is caring. Thank you. Mimi nilikuwa tu sawa cause at the end of the day siezani peke yangu. Kuna tu mboro utaona utaezana na wewe yao peke yako, utaezana na hiyo mboro peke yako.
Hii si chai, ni sumu.
Unafika mahali unaona uwezani nayo. Nilikuwa namwachia anainyonya, anainyonya, anainyonya. Sasa badala ya mtu a move on aachie, ameachi mboro, mimi nimeachiwa, aendeleze zake. Mimi ni nini shida na mimi? Si mtu a move on. Ati mnanyonya mboro kwenda huko na yeye pia unanyonya, ni venye hata huko hapa online. Wewe mwenyewe uko hapa online unanyonya kabisa. Alafu wako kaka kijana kato yako nako hapo kanaanza kunipoint. Mtu mwenye macho inakaa ya rabbit. Ameniangalia ako like, hey, yeah. Rufu ziko hivi. Hebu nipake nyanya. Uko na nyanya hapa? Leta nyanya nipake.
Na sukari.
Leta nyanya na sukari. Nitoe bubbles nikiwa Kilimani. Nitatolea bubbles huko huko. Yes. Huko huko Kilimani ndio nitatolea bubbles. Okay? Yes. Sasa utakaje Kisii na hiyo mdomo? Sasa nimekuwa Kisii.
Hawa watu wanakuprovoke.
Mimi hata usizime comments.
Achana na wao.
Usizime yes, ninahama soon kwanza naenda single room. Hata nilikuwa natafuta mtu ani host. Nilikuwa natafuta mtu ani host. Utazaa wangapi wenye Mungu atanipea? Yeah, so mtu ajiekee advice. Mtu ajiekee advice, advice watu wa kwao. Si mimi. Yes. Yeah, so nyinyi ongeeni tu, but I'm here to stay. I'm not going anywhere. Whether mgangane, mkuje watu 10, mkuje watu 200, I'm here to stay. I'm here to stay. Simwachi mwanaume wangu. Nimwache na mmejaa DM. Mmejaa DM hapo mkisimp.
Captain sijui what, sijui nini. Oh, oh. Umejaa DM ukimuuliza kama anaweza taka kuwa na bibi watatu. Nimwache mtanioa. Nimwache mtanioa. Captain doesn't even respect you. Who told you I want respect? Niwe kwambia niko hapo juu ya respect. Niko hapo maybe juu ya mboro.
Kuna mtu anakulanga respect.
Do you eat respect? Sasa umekula nini? Can you serve respect? Ukule. Unaweza serve respect ukule? Sasa najua mtaniongea tena wiki zingine mbili. Mungu wangu, niko almost kufika 1 million. Hebu niongeeni. Niko 986. Hey. Niongeeni kabisa. Atikuja to meet. Kumeet? What's up? Mbona unataka kunimeet? Mbona unataka kunimeet? Mimi nimechoka by the way. Me I'm tired. Nyota tafute mtu mwingine wa kuongelelea, si mimi. Mimi siwezi kubali mtu aniharibie jina. Kwa mrembo, thank you. I miss the old Hannah. Ni juu sikuwa nachokozwa hiyo time. Sasa watu wenye wako TikTok ni wapumbavu, wako na akili kidogo. Mtu akitaka kutrend anaona, oh, let me tengenezea Hannah video. Oh, let me insult Hannah. Oh, let me mention about Hannah. Sitakuwa na nyamaza. Akwa tunaongea. Si niko na live? Nitakuwa nafungua live. Si ignore. Ah, hapana eh. Nimeignore sana. Hata nilikuwa nimesema sita respondia mtu. Lakini nimeignore sana. Eh. Nimeignore sana. Na mimi nasemanga, kuma ni yangu. I can do anything I want with it. Nikisikia nitapelekea msichana mwenzangu, it's mine. Nikisikia nitanyonga, it's mine. Nikisikia nitauza, it's mine. I'll do anything I want with it. Okay? Ushafika kwa nyumba. Mimi naishi hapa 2 minutes. Mimi naishi hapa tu 2 minutes. Nikiwa kwa balcony naona kwa Obinna. Hana ni bless na wig moja. Mimi niko na wigs tatu na hata sijui ziko wapi. Hata sijui ziko wapi. Niko na tatu na hata sijui ziko wapi. Sasa anapoa sana. Mtu asiniletee ujinga. Mtu hata hana content. Siongee kitu kingine. Nga, unajua tuna miss chai.
Ati mna advice Hannah Benta aachane na Captain Samir. Captain Samir adate nani? Captain Samir adate sister ya nani? Wewe, hawa wawili they deserve each other. They deserve each other kwa mapenzi na kwa kila kitu kama mjaona. They are perfect match. Wacha wapambane na hali yao. Anyways, turus.